Mheshimiwa Nape, jiandae Mheshimiwa Alex Gashanza.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa kunipa nafasi. Nianze kwa kusema naunga mkono taarifa zote mbili na maazimio yake, lakini pia niwapongeze wenyeviti wa kamati hizi kwa kazi nzuri waliofanya pamoja na wajumbe wao. Mwenyekiti, kwa sababu ya muda niende moja kwa moja. Nilitaka nichangie kwenye eneo moja la mahusiano yaliyopo kati ya wafugaji na hifadhi zetu. Mwenyekiti, kwa takwimu zilizopo kwa nchi za ukanda wa kusini huku na Afrika Mashariki, Tanzania ni nchi inayoongoza kwa kuwa na mifugo mingi. Inasemekana tuna zaidi ya ng'ombe milioni 28 na pointi zake, lakini kuna mbuzi, kondoo na mifugo mingine. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa takwimu sekta hii ya mifugo inasemekana inahudumia zaidi ya kaya milioni 4 ambazo zinajumlisha zaidi ya watu milioni 25 ambao ni karibia zaidi ya asilimia 50 ya population ya nchi yetu. Lakini kwa takwimu hizo hizo, sekta hii ya mifugo inachangia zaidi ya asilimia 4 kwenye pato la taifa, ambalo inashindana karibia sawa na madini katika nchi yetu. Kwa hiyo ni sekta kubwa, inagusa eneo kubwa sana. Lakini mwenyekiti, hali inayoendelea kwenye sekta hii ya mifugo ni mbaya sana sana sana. Na bahati mbaya, kwa miaka sasa hili jambo limekuwa linakuja linazungumzwa hapa bungeni, moto unawaka, halafu zinachukuliwa hatua za kuufunika ule moto, watu wananyamaza, halafu dhuluma na hujuma inaendelea pale pale. Mwaka 2013-15, moja ya kazi nilizofanya ni pamoja na kupita kwa wafugaji nchi nzima, kuwasikiliza na kusikia manunguniko yao. Na mimi nikategemea baada ya uchaguzi wa 2015 hali itabadilika. Bahati mbaya sana, juzi mimi nikiwa mjumbe wa kamati hii ya ardhi, maliasili na utalii, tumekutana na wafugaji walikuja hapa Dodoma. Hali ni mbaya kuliko ilivyokuwa mwanzo. Na kama tutaendelea na hatua hizi za kuzima moto kila unapowaka, maana yake ni moja, tunatoa kafara asilimia 50 ya population ya nchi yetu ambayo inahudumiwa na sekta ya mifugo na kuacha hali yao ikiwa mbaya sana. Sasa mwenyekiti, hivi tunavyoongea na hapa nataka nijenge hii hoja, tuunge mkono pendekezo la kamati la kuunda kamati teule ya bunge kwenda kusaidia kumaliza tatizo hili, kwa sababu kwa hatua za kawaida za serikali tukubali imeshindikana. Njia pekee yake iliyobaki, tuunde kamati teule ya bunge ikaisaidie serikali kwa nia njema ya kuokoa zaidi ya asilimia 50 ya population ya nchi yetu ambayo inahudumiwa na sekta hii. Hivi tunavyoongea, Mheshimiwa Mwenyekiti, mifugo ambayo imeshikiliwa kwenye hifadhi kwa takwimu hizi kama ni za kweli, basi hali mbaya sana. Meatu kuna ng'ombe 948, Kakonko ng'ombe 700, Bukombe ng'ombe 716, Bariadi 158, Kasulu 90, Morogoro 401, Chemba 411, Mlele 640, Kaliua ng'ombe 1129. Hawa wameshikiliwa kwenye hifadhi.
Wapo wanaoendelea kufa kwa sababu hawana huduma za kutosha, wapo wanaouzwa kinyemela, wapo wanaouawa kwa risasi. Hali hii ikiendelea, mwenyekiti, tunakokwenda ni kubaya. Kwa takwimu nilizonazo 2015, 2015 18, ng'ombe ambao wameshauawa kwa kupigwa risasi na wengine kwa kunyimwa huduma, kwa sababu wako wengi wamekamatwa, namna ya kuwahudumia ngumu. Katavi ng'ombe 6,503, Morogoro vijijini ng'ombe 200, Bunda ng'ombe 150, Meatu ng'ombe 48, Chemba ng'ombe 196. Hii ni mifano ya maeneo machache. Sasa mwenyekiti,
Asante.
Msimu huu wa sikukuu nilimtembelea rafiki yangu John. Mafuta yalikata njiani, ikabidi kusukuma gari. Nikiwa natoa pesa nilipe, kumbe malipo yameshafanyika.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Alikuwa akilipa kila mara, kila sehemu. Ila safari hii nikapanga nimuoneshe. Waiter alipofika na bili, ilikuwa ni time ya kutumia mkwanja wangu.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Nilidhani mimi ndo mjanja, kumbe washikaji walinizidi kete. Lipa kwa M-Pesa kutoka mitandao yote na akaunti za benki upate zawadi za papo hapo. Pesa ni M-Pesa.